Bado wewe. Bado wewe.
Bado mimi nini?
Bado wewe.
Karibu nyumbani.
Marupurupu lini?
Hapa ndo napoishi. Hauruhusiwi kuingia na
Kwa hiyo wewe ndio kuvaa viatu ukiwa juu hapa, si ndio? Ila sisi tuishie chini.
Kwani kati yako wewe na mimi nani mwenye nyumba?
Alafu sasa nikwambie, hii tabia yako kutupangia sisi masharti jinsi ya kuishi humu ndani kwa kama tunakaa bure hatutaki.
Nisikilize nikwambie Mbega. Sheria na kanuni za nyumba yangu nazijua. Nilishasema ni marufuku mtu kutoka chooni usiku na kuacha mlango wangu wazi. Aliyekupa idhini ya kuacha mlango wangu wa uani jana usiku ni nani?
Kwa hiyo mimi nilipoacha mlango wazi, nani ameingia akaiba vitu vyako? Au ndio misukulo yako imeondoka? Eh? Alafu sikia nikwambie, hii misukulo yako tabia ya kwamba inakuja na kula kula vitu vyetu maungaunga yetu hatupendi.
Hivi Shamsia, mbona siku hizi hatukuoni nyumbani?
Mi nipo. Sema siogope mwenyewe ndo mambo mengi. Kila siku anapiga simu nitakuja kukuchukua, mara nikimwambia nije usije, sijui nimetoka, yaani ana vipengele kibao.
Tumekukumbuka sana. Tunaomba uje basi. Hata Sagobo amekaa kila siku akikuulizia wewe. Akikaa stori zote Shamsia, akikaa stori zote Shamsia. Anakupenda mwenzio.
Siku zote mashemeji na mawifi ndio wanavyokuaga. Yaani wanapenda kumjazia jazia minyama ndugu yao waka, hata kama kina mambo mabaya hawezi kusema.
Hakuna kitu. Ila ukiona hivyo, yani mimi ndo nimeamini kwamba Sagobo anakujali sana.
Mimi nakwambia kabisa tumeichoka. Hatutaki hii misukulo yako je tuharibie vitu vyetu. Na sasa ninachotaka nikwambie, ipo siku nitakuja nikate mapanga.
Nisikilize Mbega. Mbega, wewe ni mtoto mdogo sana, hauwezi ukashindana na mimi.
Mtoto mdogo kwa nani? Mtoto mdogo kwa nani? Mimi nakwambia ukweli, hii misukulo yako mimi siku yako nakuja kukata miguu.
Sasa basi, ulichokitafuta Umekipata.
Na mimi ndo nakitaka iko. Iko mimi ndo nakisubiri. So na nimekipata, nipatie sasa. Yeye nakitaka nipe sasa. Na mimi ndo nakwambia kabisa nishachoka. Lolote lile liwepo.
Hata siku moja haiwezekani mjusi kukumbatia mbuyu. Sasa mgagaa na upwa hali walimkavu, lakini wewe utakula.
Utajua mwenyewe. Chukua time wewe. Utaona kwa muonyeshe nani wewe, kofia tu. Wewe kila siku sisi tukae kwa amani humu ndani, mamisukule kibao na kula unga wetu. Fresh tu. Yaani sasa wewe hii misukule yako mimi nitakuja kuionyesha. Unakaa mkofia mkubwa mwanga.
Unajua anakuepusha na vitu vingi. Anakuepusha na matatizo mengi sana. Sasa ile nyumba yetu. Ile nyumba yetu, yani hautakiwi kuja, ila unakuja tu kwa sababu ni kwa mpenzi wako. Lakini amini, Sagobo anakupenda. Anapokataa wewe usije pale nyumbani, anakuepusha na vitu vingi.
Sikuelewi, sio nyumba. Sasa kama mko namo mmefungiwa, si muondoke. Mnakaa mnasubiri nini? Kama mshaona kama mbele sio nyumba, kwani nyumba zimepotea? Maana nyumba zipo nyingi.
Sasa hapo penye kuhama, hiyo ndio shughuli. Ukisikia shughuli kuhama mle ndani, mule tunajua kuhamia tu, lakini mle ndani watu hawajui kuhama.
Sasa ufunguke, hiyo nyumba ina nini? Si unielezee mama, nipe mafumbo hapo mimi sikuelewi. Niambie ina nini hiyo nyumba?
Bibi wewe jua tu ile nyumba haifai. Ukitaka kujua mle ndani litakukuta jambo.
Sasa nikuzaje jambo wakati mimi nataka kujua? Sasa unakaaje nyumba ambayo haieleweki? Kwani mnalipiwa kodi? Si kila mtu analipa kodi kwa hela yake.
Sawa.
Mnajiendekeza.
Hayo tuachie wenyewe. Ila tu ndio hivyo, jitahidi uje kwa mwenzio. Mwenzio anakumisi sana. Muda mwingi anakaa anaongea kuhusu wewe.
Sawa.
Muone hata huruma.
Sawa.
Basi sawa. Nitafurahi kama ukiwasiliana naye.
Ah, sawa.
Bye.
Karibu.
Asante sana. Habari za hapa?
Salama kwema.
Wema kabisa.
Sasa mbona hujasema kama unahamia tu kufanya usafi?
Ah, hapana, usijali kuhusu hilo. Na ndio maana nikaja na mfagio kabisa. Ila jambo la msingi hapa, unielekeze tu maji mnachota wapi, usafi nitafanya mwenyewe.
Sijali, maji tunachota mtaa pili pale. Sio mbali sana, nitakupeleka lakini.
Basi nionyeshe hicho chumba.
Kwa ndio umemaliza hapo? Au kuna vitu vingine unaenda kuvifuata?
Ya Ngoso mwachie Ngoso.
Karibu.
Njoo nionyeshe chumba.
Sawa, tangulia.
Humu ndani ufunike, usifunike, kula watakula na kumwaga mwaga watamwaga shoga.
Najua unifahamu, lakini mimi nakufahamu vizuri sana. Kuna kitu nataka nikushauri kuhusiana na Najma. Pale anapokaa Najma usipende sana kwenda, kwa sababu sio sehemu salama kwa upande wako.
Do, unajua kupenda wewe? Au ushawahi kupenda? Hadi nafikia stage ya kunikataza nisiende kwa mpenzi wangu. Wewe kama nani? Unajua Najma ni kiasi gani anavyompenda? Yaani wewe ni nani haswa pako nikataze nisiende kwa mpenzi wangu? Ha?
Najua unampenda sana, naelewa maana ya kupenda, lakini nakushauri kwa kipindi hiki kwenye ile nyumba usiende kwa ajili ya usalama wako na usalama wake pia. Na sijakwambia kwamba uachane naye, lakini kwa ajili ya kumlinda yeye na kwa ajili yako itakubidi ufanye hivyo.
Naomba nisikilize brother.
Mambo sio kuhusu.
Hauna mamlaka aina yoyote yale ya kunikataza mimi kwenda pale. Na wewe unanikataza kama nani? Bro, hebu achana na mimi. Sawa? Au unamtaka yule binti? Eh? Sema kama unataka. Kama unamtaka sema nikuachie. Ila sio unikataze eti mimi nisiende kwa mpenzi wangu. Wewe kama nani? Naomba achana na mimi. Sawa, sijui umenielewa?
Sina maana hiyo na sina maana mbaya, lakini kwa vitu vinavyotokea pale sasa hivi vitasababisha usalama kukosekana kwenye nyumba. Kwa mimi nimetoa kama ushauri tu, sijajua umeupokea kwa namna gani, lakini niendelee kukushauri tena, bado sio sehemu salama pale, itabidi ujizuie kwa sasa.
Nisikie na unisikilize vizuri. Narudia tena. Wewe huna mamlaka ya kunikataza mimi kwenda kwa mpenzi wangu.
Unataka nini? Na nini unataka kwenye nyumba yetu? Sasa unachokitaka utakipata. Ondoka!
Naona umekosa la kuongea. Si ndio hivyo? Achana na mimi.
Sikiliza nikwambie kitu, usitake ule msemo wa sikio la kufa alisikii dawa ufanye kazi yake, lakini leo mimi nataka ule msemo tuubadili ufanye kazi, kwamba sikio la kufa basi leo lisikie dawa.
Sikia wewe. Ache baki hivyo hivyo. Sikio la kufa halisikii dawa.
Mbega, njoo.